Mbinu za matibabu ya ugonjwa wa saratani nchini zinaendelea kuimarishwa huku Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa ambayo yamekumbatia mfumo wa teknolojia maarufu CyberKnife kwa kimombo kutibu vimbe za saratani kupitia mfumo huo. Mfumo huo wa matibabu si wa uchungu wala hauhitaji upasuaji bali hutoa kipimo cha juu sana cha mionzi kwa mtindo sahihi kutibu saratani. Mwanahabari wetu Gloria Milimu anatueleza kwa kina jinsi mfumo huo unafanya kazi na faida zake kwa ugonjwa nchini na vilevile wale kutoka mataifa barani Afrika, ikizingatiwa kwamba Kenya ni nchi ya pili Afrika kutoa aina hiyo ya matibabu ya kipekee.
Ni mfumo ambao bila shaka ni wa kipekee ambao unaendelea kubadilisha utoaji wa mionzi, yani radiotherapy, kutibu aina mbalimbali za saratani. Uzinduzi wa mfumo huo maarufu kama CyberKnife nchini katika hospitali kuu ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, ikipiga jeki tiba ya saratani ambayo imeundwa pia na lengo la kutibu saratani mahali popote mwilini. CyberKnife ni aina ya matibabu dhidi ya vimbe za saratani ama tumors ambayo hutoa kipimo cha juu sana cha mionzi kwa mtindo sahihi sana, ambayo pia siyo ya upasuaji wala inayosababisha uchungu wa mwili.
The treatment takes between 14 to 16 minutes. And this treatment does not require sedation because it is painless. So you don't feel anything, you don't hear anything. So the patient will be put on a treatment couch, and they will just maybe see something like a laser shining on the area of interest, but they will not feel any pain.
Usahihi wake kulingana na madaktari husaidia kupunguza uharibifu wa tishu nzuri au za afya zilizoko katika eneo la matibabu na vilevile kuacha mgonjwa bila madhara yoyote. Mgonjwa hulazwa kwenye meza ya upasuaji na huwa hahitaji dawa za kuondoa uchungu au anesthesia. Kisha teknolojia hiyo hubaini nafasi ya uvimbe mwilini kupitia mfumo wa miale ya X-ray, kisha hukata uvimbe huo na baadaye kuleta boriti ya mionzi kuingiliana kamili na uvimbe huo.
We have a very advanced model, can treat up to 15 patients in a day. That is 8 working hours per day. But I mean, considering our situation where sometimes the demand will be more, we are looking at even doing double shifts where we can treat up to 30 or sometimes even 35 patients in a day.
Hali kadhalika, endapo uvimbe utageuka kwa sababu ya kupumua au hata mgonjwa kukohoa wakati wa matibabu miongoni mwa sababu zingine, kifaa hicho hugundua mabadiliko hayo na kuleta boriti ya mionzi kuingiliana tena na uvimbe. Aina ya saratani ambazo zinaweza kutibiwa na CyberKnife ni kama saratani ya kichwa na shingo, saratani ya mapafu miongoni mwa saratani zingine.
For children, because we need them to be still, and during treatment, we are sometimes used to, for children who cannot stay still, we use sedation to ensure that they are still during treatment.
Faida za CyberKnife zinajumuisha usahihi ulioimarishwa katika matibabu ya vimbe, mfumo huo kuwa na uwezo wa kufikia vimbe nyingi, kupunguza maambukizi ya mionzi na tishu nzuri, kuwa na madhara madogo miongoni mwa faida zingine. Kenya ni nchi ya pili barani Afrika baada ya Misri kuanza kutumia mfumo huo wa matibabu. Jambo hili linaipa nafasi kubwa ya kutoa huduma hizo sio kwa Wakenya tu bali hata wagonjwa kutoka mataifa ya nje ambao hulazimishwa kusafiri nje ili kupokea huduma hizo.
The CyberKnife is a timely addition to two other critical but rare equipment, the PET-CT and the SPECT-CT, which are not available in East and Central Africa. This is the only public hospital with these machines. The PET-CT and SPECT-CT are imaging equipment that enables detection of cancer at very early molecular stages compared to other imaging equipment.
Shughuli ya matibabu kupitia mfumo wa CyberKnife sasa inapaniwa kuanza rasmi wiki 2 zijazo, huku Wakenya waliojisajili na bima ya NHIF wakitarajiwa kupokea matibabu bila kuongeza ada yoyote kulingana na Rais Ruto. Gloria Milimu, KTN News.
Na wakazi